Sisi tuko nyuma tunawasubiri basi.
Nani huyu?
Huyu Ndaro sio wanasijua wanavaa ndo wanavaa waje.
Mwambie anacheza, mwambie anacheza.
Jamaa wasipake dawa nyingi.
Wasipake madawa.
Wasipake dawa nyingi eh.
Hii ni tumeshajaribu kwa waganga ilishindikana.
Mambo.
Eh.
Swali.
Sasa hizi tuko kiroho zaidi.
Mzima.
Mzima.
Fresh.
Na leo unacheza?
Hapana, mimi ni afisa habari.
Wewe afisa habari wa timu.
Wa timu.
Timu kama timu imejipangaje?
Yaani unajua timu kama timu leo hatutumii akili zetu. Kama kocha alivyosema tunatumia mfumo wa AI. Kwa hiyo ni mfumo ambao umetengenezwa na akili mnembo.
Kiru mnembo, yes.
Ehe, ambao
Taja neno mnembo.
kwa hiyo kocha amemaliza, watu wacheza kwa kutumia mfumo wa kompyuta, hatuna maneno mengi. Watu lazima wafe goli nyingi.
Hali ya kikosi chenu?
Hali ya kikosi kama unavyoona tumefika hapo, wachezaji bado. Tumewapigia simu ndo wanapigia simu wawai. Kwa hiyo tunawasubiri muda wanakuja, wachezaji wanakuja.
Nao wananikatia simu.
Kwa nini timu imechelewa alafu afisa habari umeshawasili tayari?
Sasa mimi nilikuwa kwenye msafara na kocha. Tumepitia kwa kocha Sudi kwa
Mwalimu si anawasili siku zote na timu?
sasa mwalimu na timu tunaona anakatiwa simu, ndio hivyo yani mfumo wa AI ulivyo.
Au ndo tunasema kwamba tayari timu imeshavurugika?
Yani kwenye timu tumekubaliana tu kwamba hakuna atakayepokea hela kwa sababu wasanii wa Bongo Flava kiukweli wana mtonyo, wana mzinga, na mimi kama pia afisa habari nilifuatwa na baadhi ya wasanii wakubwa kujaribu kunipa hela mkononi, tujaribu kufanya mambo ili tupoteze mechi, lakini tukaikataa hela. Wachezaji wako wanajiandaa na sio muda watafika hapo.
KIREDIO, wewe shabiki wa Msimbazi?
Mmejuaje? Mmejuaje?
Niko ndani humu.
Silikuona uwanja.
Mambo ya hela zile.
Njoni, njoni. Kuna vitu ni
Okay, sawa. Dabi imeghairishwa bwana. Mpaka sasa hivi kuna wanaosema dabi ipo, kuna wengine wanasema dabi haipo. Wewe kama shabiki wa Simba mpaka sasa hivi unajua kwamba dabi ipo au haipo?
Ah, ni ndege.
Dabi kwa kweli ipo. Na kuna taarifa ya mwisho kuifuatilia hizi, nimesikia sijui bodi ya ligi sijui na nani na nani wameitwa na serikali. Ambao hata wachambuzi wa mpira wameanza kumind like serikali kishaingilia kwenye hizo mambo bwana, mwanza kavurugika. Lakini sasa unajua kishaitwa na serikali pia nayo, maana tunaongelea pale mfumo mzima ambao juu yuko Mama Samia. Kwa hiyo kama mama atasema bwana, vijana wangu kaeni chini mcheze, hata mimi nije niwe mgeni rasmi. Utamkatalia mama? Ndio tunafuata sheria na kanuni, lakini kibongo bongo hiyo mpaka serikali iko kati na nini, mechi itachezwa tu.
Ukaona uhakika mechi inachezwa.
Mechi ipo. Yaani sasa utatoaje kombe kwa mechi moja haijachezeka?
Tunaona wanaandamana kila mkoa upande wa pili.
Yaani hiyo issue kuandamana, yaani tena wanaoandamanaga waga wanaga hawashindagi always. Mechi ipo. Hayo maandamano na nini nadhani pia tu ni zile ramsha ramsha za kutengeneza tension mechi inayofuata. Mimi nakwambia sijui, lakini nadhani tangu Tanzania mpira umeanza Tanzania, dabi itakayochezwa hiyo mechi ya marudiano itakuwa ni moja ya mechi ambayo itakuwa na watazamaji wengi zaidi kutokana pia na hiyo hali ambayo, kwa hiyo ikitokea hata mtu amefungwa goli moja itakuwa ni aibu, kwa sababu macho ya Watanzania wote nadhani atakuwepo kwenye hiyo dabi. Na naweza mimi nilikuwa naongea na watu nikasema inawezekana pia dabi pengine ikawa ni bure, kwa sababu kumbuka mwanzoni kuna watu walikuwa walilipia tiketi na waliingia uwanjani na mpaka leo hatujajua kuhusu refund zao. Kwa hiyo pengine dabi inaweza ikarudiwa na serikali au TFF wakasema bana, hii mechi sasa ni bure. Kwa hiyo kwa Mkapa kukajaa, mtaani watu wakajaa kwenye mabanda. Ukifungwa hata goli moja ndugu yangu aibu.
Kwa hiyo
Mechi ipo.
mechi ipo. Sawa, leo Taifa Stars inashuka dimbani, tuseme kesho kwa sababu ni tarehe 26 na kwa ifishafika saa 6 tayari. Jambo la kitaifa hilo.
Nilikuwa nishangae Taifa Stars inacheza na Comedians wanacheza. Unajua Comedians wana nguvu kuliko Taifa Stars.
Watu wako ugenini alafu usiku sana.
Okay. Kwa muda utakuwa ushapinduka. Tukiwa tunatoka hapa wao wanacheza.
Wewe kama Mtanzania, kwanza timu ya taifa leo inacheza, ni mchezo muhimu kufuzu kombe la dunia. Watu wengi bwana, tamanio lao ni kuona timu ya taifa ina shiriki katika michuano hii ya kombe la dunia kwa sababu haijawahi kutokea. Wewe pia kama Mtanzania, nini tamanio lako haswa kuelekea katika mchezo huu wa jioni hii ya leo?
Kiukweli timu yetu tunaijua. Yaani kusema kwamba ngoja tuongee na wewe, yaani kusema kwamba tutafuzu kombe la dunia. Yaani kuna michezo tu tunaiongelea kama Tanzania na Uganda, Tanzania na Kenya hapa, tushindane hata East Africa. Lakini kombe la dunia bwana, wacha tuendelee kuangalia kina Messi wanamalizia malizia. Mimi ni mshabiki mkubwa wa Lionel Messi, najua atacheza kombe la dunia la mwisho. Kiukweli Tanzania mimi nawatakia tu kila la heri, wamalizie ratiba, yani wamalize tu ratiba, warudi hapa waangalie matokeo ya Comedians.
Okay, sasa turudi haswa kwenye upande wa timu ambayo unashabikia. Ukiachana na mchezo huu ambao unachezwa leo, wachezaji wengi wameitwa kwenye timu ya taifa. Kwa sababu Tanzania tumeona wachezaji 6 wa Simba, tumeona Uganda pamoja na Guinea ambaye ni golikipa wa Simba Pene Kamara. Simba ina mchezo wake muhimu wa hatua ya robo finali. Inaweza ikawa labda ni sababu moja wapo ya Simba labda kutokuwa na maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho kwenye first leg.
Mimi sioni kama ni changamoto.
Kwa sababu kwanza wachezaji wametoka wameenda kupata pia experience mpya, na kama unavyojua timu zetu za taifa hizi hapa hivi hatufanyagi vizuri sana.
Fatiki lakini.
Kwa hiyo unaweza ukatoka na stress za timu ya taifa ukazirudisha huko. Mimi kwa mchezo wa Simba unaofuata wa kimataifa, sisi tumepita, labda tukatolewa tu inayofuata, lakini hii hapa sio swala la kuongelea hilo.
Okay, kwa hiyo mchezo wa ugenini sasa Simba anaenda pale nchini Misri. Mchezo wa kwanza, licha ya kwamba kuna wachezaji wake wawili asilimia kubwa wanaweza wakakosekana. Nimemzungumzia Pinpin Camara, lakini pia nimemzungumzia Che Malone Fondoh, wachezaji ambao ni muhimu. Wewe kama shabiki, hata kama kuna ile asilimia fulani unaingia unatoka, huoni kama kunaweza kukawa na changamoto kidogo kwa upande wa Simba?
Changamoto lazima iwepo, na technically kiukweli ukiangalia mchezo na wachezaji ambao unakuwa na wasiwasi wao wanaweza wakatoka. Akili zetu sasa tunasema, unajua, ngoja nikwambie, sisi kwenye ile mechi ya dabi leo tukaanza kuingia, tulikuwa tuna vitu fulani hivi mbuzi mbuzi nini. Kwa hiyo tulikamilisha.
Kweli mlikuwa na mbuzi?
Anisikize mimi, tulikamilisha ile zoezi ila tukalihamisha kwenye mechi ya Misri. Kwa hiyo sasa kipigo ambacho kilikuwa kiwakute Yanga kienda kuwakuta wale jamaa. Mimi nakwambia wale wakitufunga ujue ndio goli ambazo walikuwa wanatufunga Yanga. Tukipigwa moja ujue Yanga kwa ile mechi anashinda. Kwa hiyo tukiwapiga 2-1 tukidraw ujue ndio ilikuwa matokeo ya mechi ya dabi ile. Kwa hiyo tulihamishia tu zile damdam nini tukazipeleka.
Umenipa siri nyingi sana bwana Kiredio. Sasa kuna siri moja hapa, Simba anacheza kwa Mkapa au Amani au uwanja gani bwana? Mechi ya pili ya marudiano kombe la shirikisho.
Tuko kwenye maongezi. Tuko kwenye maongezi.
Shukrani.